Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Nikukaribisha katika neno la siku. Na kabla sijaendelea, wacha nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza sasa. Ninaomba neno lako likafanyike taa, likafungue maisha yake, likampe nguvu ya kuendelea mbele na kumpa maarifa katika neno lako. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Karibu katika neno la siku tena. Tutasoma katika kitabu kile cha Waibrania 13 mstari wa 15. Hapo ndipo kuna neno letu la siku. Na hapa tunakwenda kutazamia sadaka mbili ambazo zinagusa moyo wa Mungu. Tusome basi. Anasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu zabihu ya sifa daima. Biblia inasema basi kwa njia yake yeye. Njia yake nani? Njia yake Kristo. Sisi tuliookolewa, tuliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wa njia ile, kwa njia yake Yesu Kristo. Na katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, tumepewa neema ya kuchagua njia ipi unaweza kwenda, njia pana au njia nyembamba. Sasa sisi wa njia ile, anasema kwamba na tumpe Mungu zabihu ya sifa daima. Tunaanza kuona kwamba neno dhabihu maana yake ni sadaka. Kumbe kumpa Mungu sifa ni sadaka. Kumpe Mungu sifa ni sadaka, narudia tena. Sasa Biblia inasema tumpe Mungu sifa daima, maana yake daima, maana yake milele. Tumpe Mungu sifa milele. Kwa hiyo sisi wa njia ile, moja ya zabihu au moja ya sadaka ambayo tunatakiwa kutoa katika maisha yetu, naweza nikasema sadaka isiyokuwa na gharama, sadaka ambayo muda wowote unaweza ukatamka neno ukasema kutoka katika kinywa chako. Nataka niseme kwamba kumbe kumpa Mungu sifa ni moja ya sadaka. Sasa kama Biblia inasema tumpe Mungu sifa, kuna mambo ya kufanya. Unapoamka asubuhi na mapema, kitu cha kwanza, usikimbilie simu, usikimbilie kuangalia ni nani aliyekupigia wakati umelala. Maana yake unapokimbilia simu au unapokimbilia jambo lolote, kufanya usafi ndani, kupiga deki, kuandaa watoto kwenda shule, ikiwa kinywa chako akijampa Mungu sifa kwa siku hiyo uliyoiona, maana yake yale uliyoyatanguliza ndiyo ambayo umeyapa sifa. Kwa hiyo Mungu anataka awe wa kwanza kabla ya mambo yote. Kwa hiyo tunapompa Mungu sifa, tunakuwa tumefanya kitu kinaitwa kumpa Mungu zabihu. Kwa hiyo tujifunze. Unapokuwa kazini, umefika kazini, mpe Mungu sifa kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya eneo ambalo Mungu amekupa kufanyia kazi. Unapotembea njiani, mpe Mungu sifa kwa ajili ya ulinzi wake. Mahali popote, jifunze kinywa chako kutamka, kutoa zabihu hiyo ya kumpa Mungu sifa. Unapoandaa watoto wako kwenda shule, wawekee mikono, shukuru Mungu, mpe Mungu sifa kwa ajili ya watoto wako, maana kuna wengine hawana watoto. Unapokuwa unaamka una afya njema, mpe Mungu sifa, kwa maana kuna wengine hawana afya njema kama wewe ulionayo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja ya sadaka unayotoa kwa Bwana. Hiyo ni namba moja, kumpa Mungu sifa daima. Na daima maana yake kama nilivyosema ni milele. Hata tutakapopata nafasi ya kuingia siku moja mbinguni, utaona hayo kwamba sifa ni ya umilele. Kumpa Mungu sifa ni milele. Hata waliotutangulia walioko mbele ya kiti cha Mungu wanampa Mungu sifa kule mbinguni. Kwa hiyo tujifunze kutoa sifa. Sifa ni zabihu. 16 ambako ninakwenda kumaliza. Anasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezayo Mungu. Umeona, kumbe kumpa Mungu sifa ni kitu ambacho Mungu anapenda, ni kitu ambacho Mungu anafurahia. Kushirikiana, ushirikiano na watu. Anasema maana sadaka kama hizi ndizo anazopendezwa Mungu. Tujifunze kushirikiana na watu. Kuna watu ambao katika desturi yao hawana ushirika na watu, hawana ujirani na watu wengine, hawana ushirika hata kanisani. Yeye akitoka kanisani anaondoka, anasema mimi Bwana hapana, mimi Bwana nimetengwa tangu tumboni. Ni mambo ambayo sio sawa. Kwa hiyo Mungu anatutaka zabihu ya pili, kushirikiana na watu wengine, kuwa na ushirikiano mzuri, ndicho Mungu anachokihitaji. Anasema kushirikiana, maana ni sadaka kamili. Anasema sadaka kama hizi ndizo zimpendezayo Mungu. Jifunze kushirikiana na watu wengine. Hapo nyumbani, majirani zako. Kuna mambo mengine ni ya kijamii ambayo unatakiwa kushirikiana nao. Ni ya msingi. Kuna mtu mwingine anaweza kujifungua au wengine wanaweza kupata msiba na usifike. Sio jambo jema. Shirikiana na watu, maana ni ibada, maana ni sadaka. Basi katika hayo ni kushukuru sana wewe ambaye unanifuatilia. Naamini ukianza kufanya hayo utakuwa na upendeza moyo wa Mungu na Mungu hakubariki. Na nikukaribishe katika maombi ambayo yataanza mwezi huu wa 11 tarehe 29 pale kanisani Tegeta. Yatakuwa ni maombi ya siku 3 tukiwa tunafunga hatuli hatunywi kwa ajili ya kumwomba Mungu. Na mfungo huo utaisha siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili saa 6 baada ya ibada tutakuwa tuna ubatizo. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye uko mbali na unatamani kuwa pamoja na sisi katika maombi haya. Njoo na Mungu atakubariki sana. Kutakia wakati mwema. Shalom, shalom. Barikiwe na Bwana.